Eneo la Banana, kaunti ya Kiambu, ambapo familia hii imegubikwa na huzuni baada ya jamaa zao Harrison Mwaura na John Njoroge kupatikana wakiwa wameuawa. Mara ya mwisho kuwaona wapendwa wao walikuwa wamekamatwa na maafisa wa usalama ikiwa tarehe 20 mwezi Juni.
Eti babake Saira amepatikana, lakini wamepatikana kama ameuliwa. Nikamwambia saa hivyo kaa ndio Mungu ameona eti itendeke. Saa hakuna venye tuweza tukafanya sababu kaa ameenda ameenda.
Kuenda pale asubuhi, mama yake akaambiwa hakuna mtu kama huyo ameshapeletwa hapa. Sasa nikamwambia si basi uende Kiambu. Haya, kuenda Kiambu pia hakuna.
La kusikitisha ni kwamba maiti za wawili hao Harrison Mwaura na John Njoroge zilipatikana katika msitu wa Ngubi Mai Mahiu zikiwa na majeraha, ishara za kudhulumiwa kabla kuuawa. Aidha, katika ripoti ya upasuaji wa maiti inaonyesha kuwa wawili hao waliuawa kwa kupigwa risasi. Ripoti hiyo inaelezea kuwa Mwaura alipigwa risasi kupitia shavuni huku Njoroge akipigwa risasi kupitia upande wa nyuma. Familia hii sasa inaongeza idadi ya familia ambazo wapendwa wao wanadaiwa kudhulumiwa na maafisa wa usalama, na sasa kutoka serikali kuwachukulia hatua maafisa hao ambao wanadaiwa kutekeleza maovu hayo. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.